Unakuta watu wamejificha ficha, ujue kazi haijafanyika. Hapa kazi imefanyika, na niwapongeze viongozi, niwapongeze na wananchi kwa kuja kwa wingi huu. Sasa mimi ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja kwenye hapa kwenu, kwenye kata yenu ya Mwangeza, mara yangu ya kwanza. Nishakuja hapa wa lini? Nilifika huku? Mimi sikumbuki. Mimi sikumbuki. Nakumbuka nilikuja na Msindai Nduguti na tulifanya mkutano Iyambi nafikiri. Na hapa basi, samahani, nilisahau. Nilisahau. Sasa tumshukuru Mungu ameturudisha, ametuweka salama, tumekutana tena. Na niwashukuru kwa kunikumbusha, kumbe nilishakuja. Sasa ndugu zangu, hebu tuzungumze habari ya Mwangeza. Na hii habari ya Mwangeza ni habari ya Tanzania. Mambo nayo yasikia hapa ambayo yamesemwa na mwenyekiti wenu, haya ni mambo ambayo ni mambo sio ya Mwangeza peke yake, ni mambo ya Tanzania. Na kama ni mambo ya Tanzania, maana yake ni kwamba dawa yake inahitaji kuwa dawa ya Mwangeza na inahitaji kuwa dawa ya Tanzania vile vile. Sawa sawa. Sasa nataka tuyazungumze hayo na tuzungumze dawa yake. Kila mahali ambako nimepita na nimesikia hapa sasa hivi, michango, michango, michango. Watu wanalalamika, wanamalizwa na nini? Na michango. Hili ni tatizo la kitaifa, tatizo la kitaifa. CCM wanatumaliza kwa michango, wanatutia umaskini kwa michango.